Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimekuwa vinajitokeza katika lebo kubwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, ambapo kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna issue ambayo ilimkuta Harmonize. Kuna issue nzito kwa kweli ilimkuta Harmonize, lakini pia ukiachana na hiyo issue ambayo ilimkuta Harmonize, ni kwamba msanii wake pale Konde Gang, namzungumzia Country Wizzy, aliamua kujitoa katika lebo hiyo, na baada ya kujitoa kwa COUNTRY BOY pale Konde Gang, this time around ni kwamba amejitoa pia msanii mwingine kutoka Wasafi. Inasemekana kwamba kuna msanii pale Wasafi bwana ameshajitoa, sema tu mambo bado hayajawekwa wazi, ambapo hayo alifunguka wakati anafanya interview. Namzungumzia moja kati ya mameneja wakubwa kabisa pale WCB, huyu hapa si mwingine bali ni Said Fella. Mkubwa Fella bwana amefunguka hayo wakati anaitambulisha bendi yake mpya ya Moto Band ikiwa na memba wapya ukiachana wale ambao walikuwepo hapo awali, ambapo akasema kwamba kuna msanii mwingine anajitoa pale Wasafi, na nikamuuliza Nasibu, yani DiamondPlatnumz, yani Mkubwa Fella alimuuliza Diamond kwamba je, kuna chochote kibaya kimetokea, amekudhulumu au vipi? Lakini Diamond akasema kwamba yeye ameshaifahamu Bongo Flava ilivyo. Lakini mpaka hapo tayari Mkubwa Fella alikuwa ameshatoboa siri kwamba kuna msanii anajitoa Wasafi, ambapo watu wengi sana kulikuwa kuna tetesi zilishaanza kusambaa tokea mwaka jana kwamba Rayvanny anataka kujitoa katika lebo hiyo. Sasa Sallam SK akiwa ni meneja mwingine wa pale pale WCB na ni meneja wa DiamondPlatnumz International Manager, yeye bwana amekuja kuzindua jipya kupitia ukurasa wake wa Twitter huko, ambapo ameandika kwamba kuna watu bwana walikuwa wanamuuliza Sallam SK kwamba je, ni msanii gani anayejitoa pale Wasafi? Je, ni kweli Rayvanny au kuna msanii mwingine? Sasa yeye Sallam akasema kwamba basi nikupe tu majibu kwamba anayejitoa ni Hanstone. Hanstone bwana tunafahamu kwamba ni msanii ambaye hajawahi kwanza kabisa kutambulishwa na Wasafi. Hajawahi kutambulishwa na Wasafi kwamba ni msanii officially katika lebo hiyo, lakini Hanstone alikuwa anafanya kazi zake pale Wasafi bwana low key, ila inasemekana kwamba alikuwa ametokea hatua ile ngoma ya Yokote na ngoma nyingine kadhaa kama vile Kibonge, aliamua asijihusishe tena na media, na production nyingine zozote zile za mtaani, bali atakuwa yuko pale katika production, atakuwa anafanya kazi pale Wasafi. Na hivi karibuni walitaka wamtangaze, lakini hizo issue ni kwamba amekuwa akipigwa kalenda almost kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba inasemekana kwamba Hanstone bwana amekata tamaa na akaamua aache kuwepo pale. Ikasemekana kwamba aliamua aanze kurelease kazi zake yeye mwenyewe kutokana na mambo, maneno yalikuwa ni mengi, lakini pia vile vile ni muda mwingi sana amepoteza pale, takriban almost miaka mitatu yuko pale Wasafi, lakini hakuna habari yoyote au jitihada zozote ambazo zinaonyesha kwamba yeye atatambulishwa hivi karibuni. So baada ya hayo yote kutokea, Hanstone bwana inasemekana kwamba akatakaga kujitoa, lakini bado hatujajua kwamba muafaka wa Hanstone na mziki wake na yeye pia na pale WCB ni nini hasa. Sasa Sallam SK baada ya kusambaa kwa hizo story kwamba kuna msanii anajitoa Wasafi, ambapo watu wengi sana walikuwa wanajua kwamba ni Rayvanny. Maana kulikuwa kuna hizo tetesi kwamba Rayvanny bwana ana mpango wa kujitoa Wasafi pale, ambapo Rayvanny ni msanii wa pili kutangazwa pale WCB, au ndo msanii wa pili kuwa managed chini ya WCB mara tu baada ya Harmonize akafuata Rayvanny. Sasa Rayvanny naye ndo hivyo, imeshatangazwa huko kwamba ana mpango wa kujitoa. Sasa Sallam SK bwana amekanusha hilo swala la Rayvanny kujitoa katika lebo hiyo, ambapo watu wengi sana walikuwa wameshaanza kushangazwa sana, inakuwaje wasanii wanaanza kujitoa katika lebo, tatizo ni nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini Sallam SK yeye amekuja ameandika kwamba basi tu, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kwamba basi nikupe majibu, ni Hanstone, akiwa anamaanisha kwamba anayejitoa bwana pale sio Rayvanny bali ni Hanstone. Sasa inakuwaje unasema kwamba msanii wa WCB anajitoa alafu anakuja anasema kwamba ni Hanstone wakati Hanstone hajawahi kutambulishwa rasmi kama msanii wa WCB? Kwa hiyo hapa watu bwana wengi sana wameona kwamba hii kitu haiko sawa. Msanii anayejitoa sidhani kama ni Hanstone, kwa sababu Hanstone watu hawamtambui kama msanii wa WCB kwa sababu hajawahi kutambulishwa publicly, officially kwamba yuko signed chini ya lebo hiyo, na wala hajawahi Hanstone kuachia hata kazi moja ambayo imesimamiwa na WCB. So hii issue bwana imezua utata na watu wameizungumzia sana. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana Sallam SK afichua Msanii aliyetajwa kujitoa WCB, yani pale Wasafi, ambapo hapa katika caption bwana ameandika bwana, kutoka Twitter, meneja wa WCB Wasafi, meneja wa Diamond Platnumz, meneja wa WCB Wasafi na international manager wa Diamond Platnumz Sallam SK amefichua kwa mara ya kwanza kuhusiana na uvumi wa msanii anayejitoa au kujiengua kutoka kwenye record label hiyo kubwa nchini Tanzania ya kimziki ambaye atakuwa ni Hanstone. Salam amejibu hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter mara baada ya kuibuka na mijadala kwa mijadala iliyoibuliwa na Mkubwa Fella kwa kujieleza kuwa kuna msanii amejitoa kwenye record label, ambapo wengi wao walikuwa wakimuhusisha mwanamuziki Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho kimezungumzwa. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja hapa akaandika kwamba huyu hapa anaitwa Soniz KE amesema kwamba kwani Hanstone aliwahi sainiwa? Acheni uongo. Kuna mtu mwingine amesema bwana uongee uono Mange ameshasema ni Vanny Boy. Huyu hapa anaitwa Zainabu ameandika hivyo kwamba Mange Kimambi huko ameshasema kwamba ni Rayvanny ndiye anayejitoa WCB. Onei 2194 amesema kwamba bwana sisi tunachojua ni Rayvanny, yani Vanny Boy, huyo Hanstone kutoka nyumbani kwako, Shenzi Mendez. Huyu jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu anaitwa Clay Junior Fix amesema kwamba bwana wasitake kutuchezea akili kabisa kuwa Rayvanny, kuwa ni Rayvanny na sio Hanstone. Nyie subiri mtakuja kuniambia tu kama ni kweli Rayvanny ndio anaondoka Wasafi hapo, just wait and you will see really. Kuna mtu anaitwa Mustafa Mpanda Tatu amesema bwana Hanstone hakuwahi kusainiwa na lebo hiyo, mseme mwingine, kwa hiyo mmefeli. GSI amesema kwamba bwana kwa hiyo kwamba Vanny Boy ni pengo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, huyu hapa anaitwa Kunyumba Mkubwa amesema kwamba bwana walishamtoa muda mrefu. Kuna mtu ambaye anaitwa Subira Sikitu amesema bwana sisi yetu ni macho. Yani watu bwana bado hawaamini kwamba ni Hanstone. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kurusum Said 31 anasema kwamba huu ni uongo, kasainiwa lini na katangazwa lini? Kuna mtu hapa anaitwa Mwinyi iPhone 007 anasema kwamba bwana kiukweli kwani huyo Hanstone alikuwa amesainiwa hapo WCB? Meki Nyamola Nyalomba anasema kwamba bwana kwani wamewahi kumtambulisha huyo Hanstone. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli hapo sio yeye, sio Hanstone bali ni Rayvanny. Sema wameamua walifiche hilo swala kwa sasa. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba nini hasa kinaendelea pale WCB? Unahisi kwamba ni kweli ni Hanstone kama vile Sallam SK alivyosema huko Twitter, au unahisi kwamba ni Rayvanny ila tu wameamua walifiche hilo, au namna gani? Vipi? Weka maoni yako katika comment section, na unahisi kwamba ni nini hasa kinasababisha wasanii hawa kujitoa katika lebo hizi? Kwa sababu juzi tu hapa tumeona Country Boy amejitoa Konde Gang, lakini pia vile vile leo inasemekana kwamba kuna msanii mwingine tena anajitoa pale Wasafi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment, hakikisha una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.